Alhamisi hii katika Maktedis Podium ni kijana mpiganaji, yaani mpigania maendeleo katika maisha. Nilianza kwa kumuuliza jina lake.
Kwa jina naitwa Pengo, kwa jina maarufu hapa wilayani.
Ni wapi walipoanza, ni nini ambacho walijifunza hata kabla ya kuanza hiyo biashara?
Nimeanza kazi yangu hii ya ufundi nikiwa darasa la 7. Kulingana na mimi mwenyewe kisomo changu kilikuwa ni cha chini.
Angalau uwe na elimu ya kuweza kuelewa kwamba ni nini unachokifanya.
Nikaona nje nitafute kazi hapa, nijifunze kazi.
Bora nije hapa nitafute uzoefu wa kazi.
Nilienda kwa bwana mmoja anaitwa Salum Ali Manyundo.
Kazi zake pia ni nzuri kwa sababu huwa zina watu wanakuja wanachukua.
Kazi zake anazifanya vizuri kwa sababu sijui kusikia mtu yote akilaumu.
Kwa kweli yeye bwana ni mchapakazi vizuri sana bwana. Hana wasiwasi hata kidogo.
Mtaji wako uliopewa na Mwenyezi Mungu ni nguvu na akili.
Sisi tunakaa tunasubiri mteja anatuletea nini kepi.
Lakini kwenye kazi zetu kuwa na mtaji wako wewe mwenyewe ni wachache sana mafundi wa.
Tunashukuru bodaboda sasa zimetengeneza ajira kwa vijana wengi sana, hasa waliokuwa mtaani, aidha kwa kisingizio cha kukosa elimu au kwa cha kukosa mtaji.
Pesa hata kama ukipewa milioni 500.
Vipi kuhusu maisha hapa Sengerema?
Maisha ya Sengerema ni magumu.
Maisha hapa Sengerema mimi naona ni magumu.
Kidogo ni magumu kwa sababu uhaba wa maji unakuwepo mwingi.
Kwangu mimi naona yako sawa tu yani.
Pasipo kujishughulisha sio rahisi kweli, ni magumu.
Sio mazuri sana wala sio mabaya sana.
Zamu yako babu, wewe unasemaje?
Maisha magumu utayaleta mwenyewe ukiwa mzembe wa kutafuta.
Vijana wa hapa Sengerema wengi wao hawapendi kujishughulisha.
Kuna baadhi wanajishughulisha, kuna baadhi wanapiga tu misele mtaani.
Kwa asilimia kubwa wapo mtaani.
Kuna wengine wanategemea wazazi, kuna wengine ndio hivyo wanatafuta kamari.
At least wengine wanajitahidi, ila wengine ni mabisho tu tunakutana nao.
Naona kama wamekaa tu kwa sababu hawajishughulishi.
Na bado kuna wengine bado wanaona kwamba ile kuendesha pikipiki bado sio kazi rasmi kwao au haifanani nao wenyewe kufanya, wanachagua kuwa mtaani.
Wasitegemee kuajiriwa, wawe wajasiriamali kama mimi. Fundi anapopewa hela ndogo huwa ni wakati mgumu sana na ni wakati wa majaribu.
Sio fani moja tu eti ufundi seremala uchomeleaji, hamna. Kuna ufundi pikipiki.
Unaona vijana wanafanya mziki tu, wanafanya maisha yao yanakuwa mazuri, maisha ya familia zao na watu wanaowapenda wote wanatengeneza maisha yao.
Fundi huwa hazulumiwi.
Asilimia kubwa ndio maana tokea na mvutano kati ya fundi na mmiliki, mteja yule.
Wawapeleke vijana wao kwenye vyuo vya ufundi.
Wajaribu kuwasomesha watoto wapate elimu.
Waende wakasome kwanza.
Wasikae tu, maana ni wanaume, kesho kesho kutwa na wenyewe watakuwa wanategemewa.
Na wapende kujishughulisha ili wapate kipato chao wao kama wao, wasipende kutegemea wazazi au ndugu.
Itasababisha wewe na kizazi chote ambacho kitakuja kukufuata kuja kuishi katika wakati mgumu kwa sababu hukujishughulisha leo.
Jenga jina lako tu, sababu pesa ziko kwa watu.
Wasio na magenge ya ovyo ovyo ya wizi, haya ndio sitaki mimi. Wafanye kazi kwa bidii.
Wajiajiri wenyewe, wasitegemee kupata ajira serikalini, kwa sababu hata serikalini ajira zinakuwa ni ngumu.
Katika ulimwengu ambao watu wengi wametafuta pesa, ukabaki upo mwenyewe tu, utakuwa mtumwa. Wewe ukipata kuwa kiongozi saizi na kwa uzoefu wako, nini unafikiri ni tatizo kabisa ungekibadilisha?
Maji, shida sana maji.
Ningeweza kuboresha ajira kwa vijana na maji sio usumbufu kwa wanakijiji wa Sengerema.
Haya sasa, babu wewe unasemaje?
Kuyabadilisha maisha namna ulivyo si rahisi. Kama Mungu alikuandikia hivyo hivyo hivyo.
Kwa nini watu wanakuita Pengo?
Alipatikana mzee mmoja akanibatiza kwamba wewe ni kardinali, na mimi nikamjibu kwa kweli mimi naweza nikawa ndiye, lakini siye mimi, isipokuwa nina alama ya pengo.
Haya haya tena ni Alhamisi hii saa 1 jioni hapa SSCN TV.